بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1446, katika darsa ya risala al-Wasail al-Mufida lilhayati as-Saida للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika asbab zinazompelekea mwanadamu kuishi katika utulivu na raha katika nafsi yake. قول المصنف رحمه الله تعالى قال: فصل. وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر، فائدتان عظيمتان. الإمام السعدي رحمه الله تعالى katika zile asbab alizozitaja za mtu kuishi maisha mazuri ya utulivu, akataja kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la yafrak mu'minun mu'mina, asimchukie mu'min wa kiume mu'min wa kike. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza maneno yake aslan kwa mume na mke wake, kuwa mume asimchukie mke wake, yeye ni mu'min na yule ni mu'mina. In kariha minha khuluqan, ikiwa kuna tabia fulani anayoichukia kwa mke wake. Na kawaida hakuna mwanamke aliyekamilika, kama vile hakuna mwanamume aliyekamilika kuwa hana tabia yoyote ambayo yachukiza. Kwa hivyo ikiwa mke wako ana tabia fulani ambayo si nzuri kwako wewe, lakini waweza kuisubiria, radhiya minha khuluqan akhar, kuna nyingine ambazo zamridhisha. Kwa hivyo jicho lake liwe litaangukia katika zile tabia zinazomridhisha, ili ajisahaulishe yale maudhiko anayoyapata kwa mke yule, ndio ataishi naye vizuri. Yani bimaana ikiwa jicho lako daima laangukia katika zile tabia ambazo hazikuridhishi, basi huwezi kuishi na mtu, huwezi kuishi na mke, sababu hakuna aliyekamilika. Hakuna mwanamke ambaye amenyoka, bimaana atelezi, akosei, huyo hajazaliwa. Kama vile mimi na wewe pia hatujakamilika, kuna mambo tuweza kufanya makosa. Kwa ili kuishi na yule mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika maneno haya mazuri, kwa ikiwa kuna tabia fulani wewe waichukia kwake, basi kuna nyingine nyingi ambazo za kuridhisha wewe. Angalia zile zinazokuridhisha, takutuliza wewe moyo wako katika zile ambazo wewe huzipendi. Hapa Al-Imam Sa'di rahimahullah asema kuna faida mbili. Bimaana pamoja na kuwa hii hadithi yamzungumzia mume na mkewe, lakini pia hapa pana faida mbili ambazo tuweza kuzitoa katika hili jambo tunalozungumzia hapa. Asema ihdahuma al-irshadu ila muamalati az-zawjati wal-qaribi was-sahibi wal-muamal. Hapa kuna mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya namna ya kuamiliana na mke na jamaa zako wa karibu na marafiki na wale unaotangamana nao katika biashara zako na mengineo. Wa kullu man bainaka wa bainahu alaqatun wa ittisalun, na kila ambaye baina yako yeye na wewe kuna mafungamano, kuna uhusiano.
وأنه ينبغي أن توطن نفسك على أنه لا بد أن يكون فيه عيب أو نقص أو أمر تكرهه. Na kuwa ujiandae nafsi yako kuwa lazima wale unaoamiliana na wao, iwe ni mke, iwe ni mtoto, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki zako, lazima kutakuwa na aibu fulani mtu anayo, upungufu fulani mtu anao, jambo ambalo wewe la kuchukiza. Hili jambo wewe kaa tayari, jua litapatikana. Kwa yoyote yule unayetangamana naye, yoyote kaina mankan, jua kuwa lazima kuna jambo fulani kwake yeye wewe la kuchukiza, hulipendi lile jambo. Fa idha wajadta dhalika, ikiwa utapata jambo hilo basi la dosari, la aibu kwa yule mtu, faqarin baina hadha, yarhamkallah, faqarin baina hadha wa baina ma yajibu alayka au yanbaghi laka min quwwati al-ittisal والإبقاء على المحبة بتذكر ما فيه من المحاسن والمقاصد الخاصة والعامة. Ukipata hilo, bimaana ukipata kuwa yule mwenzako unayetangamana na yeye ana upungufu, ana jambo unalichukia, basi pima baina yako wewe na yeye yale ambayo ni wajibu juu yako katika kubakisha yale mafungamano na kubakisha mahaba, kwa kukumbuka yale mazuri aliyokuwa nayo yule mtu. Kwa hiyo utizame pia malengo hasa na malengo yenye kuenea, mtizame kuna faida gani wapata pale, kuna mambo mangapi mazuri wayapata kwake. وبهذا الإغضاء عن المساوئ وملاحظة المحاسن تدوم الصحبة والاتصال وتتم الراحة وتحصل لك. Asema huku kufumbia macho yale matatizo alionayo yule mtu, maadamu ni matatizo ambayo yaweza kusubirika. Una rafiki waamiliana naye, lakini kuna tabia fulani wewe haikuridhishi. Kwa mfano, ukiagana naye wachelewa, ukiagana naye wewe atachelewa, wewe utakuja mapema, utakaa hapo. Basi funga macho, kuna mengi mazuri bwana. Ni ndugu yako katika dini, ni sahibi yako, unaona kuna mambo mengi ya kheri. Pengine ni mfanyikazi wako wa kazini, ana jambo gani? Pengine ana jambo moja fulani hivi waliona ambalo si zuri kwako wewe, lakini waweza kulisubiria. Labda ukizungumza naye yule mtu ni mzito wa kusikia, akili yake huku, lakini akifanya kazi wafanya vizuri kabisa, akuikia jambo lako mpaka ukafurahi. Basi haya mengine wewe jisahaulishe, afungie macho. Ama sivyo huwezi kupata mtu aliyonyooka 100% ambaye hakosei. Hakuna mtu huyo. Katika wale unaoamilia nao watafuta mke ambaye hakosei. Wewe fanya ibada uende kwa hurul ain kule peponi, wale hawako, wale utaketi kwa raha kabisa. Lakini kama ni hao wetu wa duniani, lazima utapata upungufu, kama vile mimi na wewe tuna upungufu. Kadhalika marafiki, utawaacha kila siku marafiki ikiwa wewe angalia dosari. Mako wako watu wa aina hiyo, wako watu hawezi kusubiri jambo dogo tu hivi hivi, basi ashamchukia yule mtu kila kitu, hata akafanya nini pia. Basi wakupa 80%, ile asilimia 20 ile ifungie macho. Khudh al-afu wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Kuna mambo pengine yafanye yule mtu sema lakini kuna mambo mengi mazuri wayafanya, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Kwa kufanya hivyo basi ule usuhuba utadumu na ile mahaba yataendelea, na wewe pia utapata raha katika nafsi yako. Alfaidatu thania, faida ya pili, wa hiya zawalu alhammi walqalaq, kukuondolea dhiki katika moyo na wasiwasi. Wa baqa'u as-safa, kubakia moyo wako safi kabisa na utulivu. Walmudawamatu ala alqiyam bilhuquq alwajibati walmustahabba wa husul arrahati baina at-tarafaini, kudumu katika kusimamia haki zilizowajib juu yako Na zinazopendekezwa na kupata raha wewe na yule mwenzako. ومن لم يسترشد بهذا الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم بل عكس القضية فلاحظ المساوئ وعمي عن المحاسن فلا بد أن يقلق ولا بد أن يتكدر ما بينه وبين من يتصل به من المحبة. Asema yule asiyechukua muongozo huu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, akageuza akasa alqadhiya. Unajua maana kugeuza? Yani akawa yeye sasa yuangalia maovu asahau mazuri, afumbia macho yale mazuri, yeye yuona mabaya tu. Huyu lazima apate dhiki, huyu lazima ataishi na dhiki katika moyo wake, na lazima ule uhusiano baina yake na ule mwenzake utachafuka na kuharibika. ويتقطع كثير من الحقوق التي على كل منهما المحافظة عليها. Kisha zile haki ambazo ni wajibu kwa kila mmoja kuzisimamia na kuzichunga zitakatika, zitaharibika, haswa ikiwa ni mume na mke. Ukapata mume yeye kawaida yake akiingia ndani ya nyumba aangalia makosa tu kuanzia akiingia. Kwa nini bedsheet iko rangi nyekundu si rangi nyeusi? Mbona napazia rangi ile si rangi hii? Akianza kula tu naona kama kwa mbali chumvi mpungua, ongeza chakula. Akikaa hivi mara, mbona yule yuko hivi? Mbona yeye ni wewe mwanzo mpaka mwisho mketi nyumbani, kazi yako kuangalia vitu vipeti petty things, ile vitu vidogo vidogo ambavyo kuna faida yote ndani yake. Wewe watakia nini bwana mambo haya madogo madogo? Wewe waacha vitu vidogo vidogo hivi. Yalla isbir, kuna mengi mengi mazuri bwana wayapata nyumbani. Wewe ushukuru kuwa unaingia ndani ya nyumba ushapikiwa, ushatandikiwa, ushasafishwa, kila kitu iko sawa, alhamdulillah. Basi anaona kitu kidogo tu hivi, kidogo tu ambacho pengine mtu akifunga macho hivi akifungua hata akikumbuki tena. Yeye wataka kutafuta tu zile aibu. Wewe utaishi na nani wewe? Wewe huwezi kuishi na mtu. Hamjaona nyinyi kuna watu wakisema yule ana rafiki yule. Yule hawezi kuishi na mtu kabisa. Alafu watu wao huwa wagonjwa mwisho, wa wagonjwa wa maradhi ya wasiwasi, kwa sababu ya kule kuangalia vitu hii ni na hii ni na hii. Ukiwa hivyo shekhe huwezi kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha mambo makubwa hapa. Uwe na subra. Hauwezi kupata mahali ati mtu amenyooka 100%. Hakuna mtu huyo, hakuna, hata mke wako, hata mtoto wako. Utaishi na dhiki. Kwa kuna mambo mengine wewe yafumbie macho. Alhamdulillah, angalia mambo mangapi mazuri uyafanya, basi yale yenye upungufu kidogo yafungie macho. Ni vitu vidogo vidogo hivyo, achana navyo. وكثير من الناس من ذوي الهمم العالية يوطنون أنفسهم عند وقوع الكوارث والمزعجات على الصبر والطمأنينة، لكن عنده الأمور التافهة البسيطة أو لكن عند الأمور التافهة البسيطة يقلقون ويتكدر الصفاء. Wengi katika watu, tena hapa wazungumzia wale dhawil himam alalia, watu wenye himma kubwa sana, utawaona wamejiandaa nafsi zao panapotokea janga kubwa, yuwajua namna ya kujituliza, ana subra na utulivu. Lakini huyu huyu kuna mambo mengine madogo madogo yakimpata, ukamwona yule yule akafeli katika yale mambo. Na hii ni kweli, waweza kumwona mtu Masha Allah nje kazini kwake mambo yake yote yaenda vizuri kabisa, lakini mtoto mdogo tu nyumbani akaja akapiga kelele tu, amekaa pengine labda yuano chai, mtoto kaja wa oho ho, nini bwana, mambo gani? Wewe unsubiria kule nje mambo makubwa uliofanyiwa, pengine labda katika kazi zimeharibika, aweza kujituliza na kuangalia namna gani afanye, akafikiria mambo madogo haya ya kushinda bwana. Al-Imam Saadi azungumzia watu wenye himma alia na aweza kufeli katika mambo madogo madogo nyumbani.
ambayo aweza kuyasubiria. Akawa ajiharibia yani moyo wake na ule usafi wa moyo wake kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Wasababu fi hadha annahum wattanu nufusahum 'inda al-umuri al-kibar وتركوها عند الأمور الصغار فضرتهم وأثرت في راحتهم. Sababu iliyowapelekea huko nini? Ni kuwa wao katika yale mambo makubwa walikuwa washajiandaa tayari kuyaweza kuwapata, kwa hivyo waweza kusubiri kuendelea lile jambo vizuri. Lakini kule kujitayarisha kwake katika mambo makubwa, huku kwenye mambo madogo nafsi yake hajaitayarisha kwa ajili yake. Kwa ukaona ya wadhuru yale na kuathiri ile raha yao waliokuwa nayo. Ukamwona mtu yuacheka tabasamu, kitu kidogo tu kikamharibia khalas kila kitu, hana raha tena. Umeona, afurahi kabisa, wala amekutana na rafiki yake wasalimiana, vipi, kuna jambo fulani nilikwambia unifanyie? Wallahi ninasahau, lakini nitakufanyia. Do basi, bwana, asante sana bwana. Nini, kitu kidogo tu kikamharibia, kikamtia dhiki na nini. Ansahau basi, binadamu kweli muhimu, lakini ashakwambia nitakufanyia, mimi nimesahau, nimeghafilika mambo mengi. Basi خلاص, fanya subra, funga macho katika hilo, endelea na shughuli zako. Lakini ikiwa kila jambo wewe walilahidh, walitizama, basi utapata dhiki sana. Asema falhazimu yuwattinu nafsahu ala al-umuri al-qalilati wal-kabira. Ni mwenye hazm, mtu mwenye himma alia, huyu ajiandaa nafsi yake katika mambo machache madogo na makubwa. Wasalu Allah al-i'anata alayha, na amuomba Allah ampe msaada juu ya hilo. Wa alla yakilahu ila nafsi tarfata ain, na kuwa Allah asimwegemeze yeye juu ya nafsi yake hata kwa upepesi wa macho, bimaana mambo yote yake amsimamie. Fa'inda dhalika yashulu alayhi as-saghir kama sahula alayhi al-kabir. Katika hali kama hii yale madogo yatakuwa sahali kwake kama vile yale makubwa yamekuwa sahali kwake. Wayabqa mutma'inna an-nafsi sakina al-qalbi mustarihan, na katika hali kama yatabakia nafsi yake ikiwa na utulivu, moyo wake ukiwa na starehe na raha kabisa, ikiwa atajiandaa kwa ajili ya haya makubwa kwa madogo. Qala Sheikh Abd Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, هذا الحديث عظيم جدا في باب الوسائل المفيدة للحياة السعيدة. أفرد فيه هذا الفصل واستخلص منه هاتين الفائدتين العظيمتين من هذا الحديث النبوي. هي حديث aliyoitaja المصنف رحمه الله تعالى، لا يفرك مؤمن مؤمنة، ni hadithi adhimu sana, haswa katika huu mlango wa njia hizi zenye faida kwa ajili ya kumletea mtu maisha mazuri ya utulivu. Hapa al-musannif rahimahullah hii hadithi ameiwekea fasl khas kuizungumzia, akachopoa katika hadithi hii faida hizi mbili adhimu akazitoa katika hadithi hii. Wa huwa قول النبي صلى الله عليه وسلم لا يفرك مؤمن مؤمنة، هذا نهي، نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك أن يفرك مؤمن مؤمنة. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza ili jambo mu'min wa kiume kumchukia mu'min wa kike. Sio ingie ndani ya nyumba kama vile visa ambavyo tuelezewa na wale wanaofanya kazi ya qadha. Waweza kusikia sababu ndogo tu hivi mtu amemwacha mke wake. Mwanzo sasa hivi tunavyoishi katika asri hii, wallahi ili jambo la kuachana wachana limezidi sana, na ukiliangalia sababu yake, ukweli wa mambo, asli ya hii sababu ni kwa sababu ya wengi kati yetu sisi tuko mbali na dini yetu inavyotufunza. Hakuna jambo ambalo tukufunzwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ndio mara nyingi husema, wewe taja jambo lolote sasa hivi, taja lolote, utakuta Uislamu umekupa mafunzo katika hilo jambo lolote. Wacha haya mambo makubwa wazungumzia ndoa na nini, zungumza kuingia chooni. Uislamu umekupa utaratibu Namna ya kuingia, namna ya kutasarraf, zile adabu ambazo utakana ujipambe nazo mpaka utoke chooni. Sasa ikiwa chooni hatukuachiwa, tumefundishwa adabu, tutaachiwa nini? Neema. Tuna dini ambayo imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini hii. Tutaka nini sisi zaidi yake? Sasa umkuta kijana ataka kwenda kuoa, lakini ukimwangalia msimamo yake ya kidini yuko mbali na dini yake, hataki kuisoma dini yake. Huyu ataishi vipi na mke? Ataishi vipi na mke? Yeye mashughuli tuna dunia yake, hana time ya kuisoma dini yake akajua dini yake imemfundisha nini katika muamala wake yeye na mke wake na watoto wake, muamala wake yeye na wale anaofanya kazi na wao, muamala wake yeye na wazazi wake. Haya mambo yote tumefundishwa katika dini yetu, hakuna kitu kimeachwa. Kuanzia wewe uamke mpaka ulale. Wallahi Uislamu umekupa utaratibu kuanzia uamke mpaka ulale. Utaratibu wako utakwenda hivi na hivi. Sasa hivi nataka kufanya jambo fulani, umepewa mwongozo. Nataka kufanya biashara, umepewa mwongozo. Nataka kwenda kumtembelea sahibi yangu, umepewa mwongozo. Nataka kwenda kwa mgonjwa, pia umepewa mwongozo. Nini hakuna mwongozo ndani? Ndio maana uambia mpaka ushike twari na maulidi nani, wewe watakia nini mambo haya? Kila kitu ushafanyiwa wewe, ni ufuate tu. Una kazi wewe. Bid'a bid'a nini hizi, wacha. Hii dini haitaki viraka viraka vyako. Wewe enda kununua kanzu mpya. Ukishanunua enda kupiga kanzu nyeupe kiraka cha brown. Ah, nini bwana, waharibu wewe. Mpya hii safi. Kwa hivyo alhamdulillah, miongozo iko katika Uislamu katika kila upande unaohitajia katika maisha yako. Hakuna, yani mimi usema sisi Waislamu kwa nini tuchanganyikiwe katika dini yetu wakati tuna muongozo uliokamilika katika hali yoyote unaokuwa nayo katika maisha yako? Qur'an iko pale, Sunna iko pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuongoza na kukuelekeza. Unaona, kila jambo linalotokea katika huu ulimwengu, Qur'an iko pale, Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko pale ya kuelekeza wewe kuwa hapa nenda hivi na hapa nenda hivi. Na wewe kama ni kweli ukashikamana dini yako, basi biidhnillah maisha yako yatakuwa mazuri. Maisha yako yatakuwa mazuri. Ila lililokadiriwa huwezi kuliepuka. Kama jambo limekadiriwa liwe hivyo, basi ni kadari ya Allah. Haijamaanisha baina ya masahaba kutokea talaka, lakini basi hiyo talaka ikitajwa ni moja huko na nyingine kule. Lakini kwetu wewe, hebu rauka kesho Jumatatu, nenda pale kwa kadhi pale, kisha uangalie vituko kesho zitatokea ngapi. Sababu nini? Pikia mimi mchuzi wa samaki bwana, halafu yoacha samaki paka hajakula bwana, nikija mimi nasikia njaa kweli kweli bwana, sikupata chochote. Yani hii ndo sababu ya kumwacha mke. Wallahi kuna watu wafanya hivyo. Keti wewe na makadhi wa kueleza vituko. Hakuna mmoja atueleza, asema wanaingia jamaa wafoka, watukanana, yule mke na mume, kuna nini? Tulieni, kuna nini? Yote wewe, yote wewe, yote wewe. Kunani? Hebu kaka, ha wewe mume nieleze kuna nini? Mimi nitamwacha bwana. Sababu nyinyi mweza kuona ni mzaha. Sababu nini? Hii ndio eleza hapa. Anipikia mchuzi wa samaki bwana, kisha niekea chini ya kitanda, kaja paka kala samaki wangu bwana. Yule kadhi asema mimi naangalia hivi. Kaanza kusikia kucheka hivi pia. Na wewe mke wasemaje? Akaanza kucheka yule mke. Yani kile kisa kilicho, yani kama shetani ashaondoka pa tulia. Kisha yule mume akaanza kucheka, namwacha mke wangu kwa ajili ya samaki jamaa. Asema mwenyewe, hata kuambiwa na mtu. Wallahi yeye mwenyewe asema. Asema wakaanza kuchekana pale, kisha hao wakambana, pole kadhi bwana, twenda zetu. Pole bwana. Hawa wakatoka kenda zao. Sababu taafi. Hii yote yaja kwa nini? Kwa sababu ya hii miongozo kuiwacha. Hii miongozo kuiwacha wallahi imeleta shida katika majumba.
Hakuna shida yoyote inayotokea katika maisha yetu, wallahi chunguza, isipokuwa ni upungufu katika kufuata dini yetu. Lakini lau kama ingelikuwa dini ndiyo yatuongoza katika kila shida, kuna shida gani wewe izungumza ambayo haikutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba? Wacha kusema kwa wengine, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano chukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba wake siku ya Aisha radhiallahu anha, aja mke mwingine amletea chakula. Kwa ule wivu Aisha achukua kile chombo akipiga na chini mbele ya masahaba. Niambie wewe ingelikuwa wewe, mfano wewe tampiga makofi mimi? Taratibu baba, mambo haendi na jazba, pole pole. Mtume sana amwambia masahaba, gharat ummukum, mama yenu amfanya wivu. Yani ili jambo ni kawaida tu, wala halina wasiwasi. Angalia alivyokwenda nalo ili jambo. Basi haya bwana, kamnunulie mwenzako chombo chake umlipe. Bibie, nunua chombo cha wenyewe, usijifanye na hasira nyingi hapa. Nunua chombo cha wenyewe utalipa. Na iko chakula lete tutakula. Kishaanguka ikiokote tutakula hivyo hivyo. Si basi. Hakuna kutukanana, hakuna kusutana, hakuna chochote kinatokea. Si nyinyi mwasoma hizi. Hamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waje kutuletea wewe kelele. Wewe ni nani wewe? Yani wewe jipime wewe sasa, jiweke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mambo kama haya katika nyumbani kwake yatokea. Na mengi na mengi ukisoma katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utasoma mambo namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akituliza yale mambo. Bali yatokea makubwa makubwa mpaka Qur'ani yateremka. Kuna zaidi ya kusingiziwa Aisha radhiallahu anha na wanafiki, tuhuma chafu aliyosingiziwa radhiallahu anha, alikuwa msafi kabisa naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana nayo vipi mpaka ile kadhia ikaisha, ikateremka Qur'an kumtakasa Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin. Hebu tizama alivyoamiliana nayo. Saja jitu lalishapiga magati yake, mimi nafikiria mke wangu, mimi nafikiria. We taratibu shekhe. Nini amekula marungi atia story na wenzake kule zisoeleweka, njitia maradhi ankuja ndani ya nyumba piga kelele. Sasa haya mambo haya vunja majumba. Lakini nenda kasome tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna, ahadith sahiha, muamalatu nabi sallallahu alaihi azwaji. Nenda kaangalia alikuwa akiamiliana na wao vipi. Wewe huwezi kutuambia kuwa kuna jambo linatokea kwako wewe hakuna muongozo katika dini yetu unaoelekeza namna gani utafanya. Kila kitu kina muongozo wake. Ni sisi sasa ndio wenye nini? Wenye upungufu. Hatutaki kusoma tukaelewa. Lakini hakuna, kuanzia mambo makubwa mpaka mambo madogo madogo yale yatokea bana, yatokea. Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nyumba tisa. Nyumba tisa. Ummahatul mu'minin wale. Na leo latokea hili hapa, leo latokea ile pale. Na subhanallah, hii ni miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hikma aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwa na majumba mengi. Wakatufundisha mengi sana ummahatul mu'minin katika namna alivyokuwa akiamiliana na wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa akiamiliana na wao. Alfarqu albughdh la yafrak, yani la yubghidh, asimchukie. Farika yafrak ay abghadha yubghidhu. Famana la yafrak ay la yubghidhu mu'minun mu'mina, mu'min wa kiume asimchukie mkewe. والبغض الذي يكون من الزوج للزوجة وما يتولد عن البغض من أشياء تضعف الحياة الزوجية وتوهيها. Asema na hii chuki kule mume kumchukia mke wake huzaliwa hii bughdh kutokana na vile vitu anavyovichukia kwa yule mke. Kuna baadhi ya vitu avichukia kwa yule mke, basi vile vitu ndio vyajenga nini? Vyajenga ile kumchukia yule mke pole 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 mpaka mwisho ashindwe kusubiri.
Kwa jambo hili hudhoofisha ile maisha ya mke na mume, fanya dhaifu. Asa maradduhu ila baadhi sifati allati takunu fi almar'a, marejeo yake ili bughdhi ile inayojengwa ni baadhi ya sifa ambazo huwa anazo yule mwanamke, au al-akhta allati takunu fiha, au makosa alionayo. Na kila mwanamke ana yake, na wewe mume wayajua kwa mke wako. Qala wa yatarakazu alaiha nadharu az-zawj, matatizo yapatikana iwe lile jicho la yale makosa yale la yule mume lafanya tarkiz na kuangalia, la concentrate katika yale mambo, angalia amfanya hivi, angalia amfanya lile. Idha tarakaza nadhar az-zawj ala tilka al-akhta' al-masawi allati fi al-mar'ati yahsul al-farq alladhi huwa al-bughd. Waona lile jicho la mume ikiwa laangalia tu yale matatizo matatizo, makosa makosa yale, basi hapa polepole hupatikana ile bughdha ya yule mume kumchukia yule mke, akaanza kumchukia yule mke. Lakini idha lam yatarakkaz nadharu ala hadha alkhata, lakini ikiwa jicho lake haliangalii sana yale makosa makosa, au tilka almasail almuayyana, yale makosa ambayo yajulikana, wawasaa nadharahu ilaiha min jawanibiha almukhtalifa, kisha akawa atizama jicho lake katika maeneo mengine, si lile, jicho lake likawa pana zaidi. Sayajidu anna fiha sifatin kathira kathiratan jiddan yahmaduha alaiha wa yuhibbuha bisababiha wa ya'nasu ilaiha biha, atapata kumbe yule mke ana sifa nzuri nyingi, ana nyingi, wamlelea watoto wake, amwangalia watoto wake, awasomesha watoto wake ndani ya nyumba. Unaona, akimwangalia yule mke apika vizuri kwa wakati wake, amsafishia nyumba yake, basi haya madogo madogo haya aweza kuwafungia macho, namwambia nifanyie juice akunifanyia. Sasa mambo madogo madogo, kunwa maji, alafu jifanye kama ambaye hukujua hiyo. Siku nyingine pengine labda nishughulishwa na watoto, nishughulishwa na hiki, nishughulishwa na kile. Wewe waangalia vitu vidogo vidogo. Ukiangalia vidogo vidogo hivi hutodumu katika kuishi katika ndoa. Kwa hiyo waangalia, jicho lako liangalie pakubwa zaidi. Mimi mke wangu mashaallah nifanyia hili, anifanyia lile, katika mambo mingi yanayokuridhisha, jazaha Allahu khairan, Allah amlipe khairi. Mimi natoka kazini ninachoka, nikifika nyumbani alhamdulillah kushapikwa, tandiko lishatandikwa, nataka kupumzika, niko sawa alhamdulillah. Akhi, mambo mengi mazuri. Ama yule hurun aini peponi, yule ambaye hakubughudhi wewe, huyo peponi, fanya amali sasa. Ama huyo wa duniani, huyo ni kawaida tu, kama mimi na wewe tu, kama vile wewe waweza kukosea na yeye pia aweza kukosea. La yeye asikupatilize wewe kwa mambo madogo madogo, na wewe pia usimpatilize yeye kwa mambo madogo madogo. Fanya subra. Kwa hivyo watizama zile sifa ambazo kwa sababu yake wampenda na akupumbaza nazo. Tizama sifa kama zile. Unaona? Pengine labda yeye kila kitu akufanyia, lakini ukiingia ndani ya nyumba avaa ovyo ovyo, mvaa madera madera hivi. Ukiingia ndani ya nyumba, sasa hii vipi? Mimi nasikia wenzangu wavaliwa vizuri vizuri, nanunua nguo nzuri nzuri, bwana avai. Kila nikiingia ndera la jikoni tu, ndera la jikoni tu. Subiri. Alafu pole pole umueleze, pengine labda tabadilika. Hasa kwa jambo hili tu amchukia mwenzako bwana, jambo hili tu. Allahu musta'an. Na vijisababu vingine vidogo vidogo hivi ambavyo havina maana yote. Na kuna wakati mwingine unaweza kuchukia jambo, kumbe wewe ndio sababu. Unaona? Wewe wachelewa kila siku, waja wa nyumbani saa 7 saa 8 usiku, ushatoka kula mgoka yako na uraibu unaofanya. Kisha atarajia yule mke ukifika nyumbani akutengezee chakula, maji baridi, chapati usiku usiku. Wana vituko hawa. Wallahi tena. Hawa watu wa magati magati hawa. Aweza kuja nyumbani, mke wangu amka. Ulikuwa wapi wewe? Amka nipikie chapati na maharagwe ya nazi. Saa hii, saa 8 usiku ama saa 9. Mwenzako analala mpumzike. Mimi sikupikii. Si wana mambo yake, mimi simpendi mwanamke huyu, anisikizi maneno yangu.
Wewe ndo sababu baba. Wacha magati. Wacha, weka muda na mke wako na watoto wako. Haya yatakuharibia nyumba yako. Na nyinyi mwajua wangapi nyumba zao zimevunjika sababu ni hizi. Wangapi? Hawataki kusikiliza. Wacha zile sababu zinazokupelekea wewe ukamchukia mke wako, saa nyingine ni wewe ndio wasababisha. Tayeb. Qala lakin idha lam shamaliza hapa. Fahuna mushkilatun yudawiha hadha alhadith. Kuna mushkila hapa ambayo hii hadithi huuponya na kuondoa. Mushkilatun taqa'u fi kathirin min albuyut. Mushkila ambao watokea katika majumba mengi, alfarqu alladhi huwa albughdhu, ile bughdha inayotokea ndani ya majumba. Wasababu fihi anna nadhara almar'i yarji'u ila au yatarakkazu ala akhta'in wa tasarrufat muayyana. Na sababu ya hii chuki kutokea ni kwa sababu mtu jicho lake yeye larejea katika yale makosa makosa tu, na kuna tasarrufa anazozifanya yule mke pengine si za sawa. Wa ala sulukiyatin khati'a muayyanatin fi zawja, na kuna maslak na mwenendo yule mke hufanya makosa makosa yeye yaona. Fayahsulu alfarqu alladhi huwa albughdh, hapa kukatokea nini? Bughdha. Wa rubbama aidan yatarattab alayhi hatta at-talaq, wakati mwingine apelekea mpaka kuachana. Sasa hapa mimi nataka kutoa tanbihi pia muhimu sana ambayo yatokea mara nyingi kwa ndugu zetu. Kwa mfano hawa ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa neema ya kuwa na zaidi ya mke mmoja, mtu akawa wake wawili watatu. Usitarajie tabia ya mke wako itabakia vile vile. Wameongeza mke wa pili wa tatu, ukatarajia tabia yake itakuwa vile vile. Huyo mwenye mmoja mwenye ikumba aweza kupata maneno siku nyingine aweza kupata maneno huku waswali huku watikisa kichwa, utafikiri ana khushu'. Hana khushu' yoyote huyo, atatizika huyo mwenye mmoja. Huyo mwenye wawili aswali qiyamul layl, aswali msikitini, pa munanzuka. Vipi mweza kuwa munkaa pamoja mwacheka, waweza kumwona mwenzako anshika kitu hivi, ajikuna kuna sikio upande wa pili, sijikuna na mkono huu, ajikuna hivi, anchanganyikiwa. Haya mambo ya kawaida. Watan nafsak, kuwa wewe wataka kulifanya jambo kama hili mfano, basi kaa tayari, jua kuwa hakutakuwa sawa. Kwa hiyo fanya subra, kuwa na kifua kipana. Unaona? Sababu mara nyingi wapata mambo kama haya yatokea, kisha mtu akasema sasa ndo nini bwana, ndo atakuonyesha nini? Kawaida. Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha kusema kwa mfano akavunja kile chombo kile, kwa nini? Kwa sababu hili jambo. Fanya subra, utafanyaje? Kuwa na subra ndio utaishi. Wasema wewe jifanyie mjinga. Nenda haya bwana, haya bibi, haya bibi, lakini wewe wajua wafanya nini? Wewe mambo yako ushajipanga vizuri kabisa, wewe enda hivyo. Miaka mingapi utaishi kwani? 20 30 iliyobakia ufle mbali, basi mwache huko na kero lake, wewe enda zako hurul ain, unjiandaa na ile subra yako pia pale ni thawabu. Ujue, wajua hili watu wasahau katika ndoa, kule kuoa ni ibada, ile ni ibada, tena ibada kubwa sana. Kwa kile kinachotokea pale chote, yale yote biajri ya akhi, ajr kwa Allah subhanahu wa ta'ala apata yote, mpaka tonge waambie unalomlisha na Mtume sana, luqma taj'aluha fi imra'atik sadaqa, hiyo pia hesabiwa sadaqa. Yani mtu aliyeoa yuko kwenye ibada tu, masha Allah, yuko kwenye ibada mwanzo mpaka mwisho, imma ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au ibada ya kusubiri, au ibada, mambo mingi ya ibada yapatikana katika hili jambo kubwa la ndoa, neema, alhamdulillah. Kwa hivyo kuwa na subra, ikiwa kuna jambo alichukia, basi kuna mengine mazuri mengi wayaona we, lakini ana hili, ana hili, ana hili, ana hili, alhamdulillah. Wewe ukiangalia hivyo utashangaa, kuna watu mfano hii kuhusu ndoa, Mtu ana kama wake wawili watatu, aweza kujiwa juu kule, brrr, basi mke wangu mashaallah, wajua wewe bwana, wewe ndio best, wewe ndio nini, kumbe mdanganya tu, wewe ndio hivi, kumbe hamna chochote, wewe ndio hivi. Basi akaona kafura kitu, wewe akaona hakuna kama yeye, basi yashaisha. Lakini waniambia nini? Hebu rejea tena hapo, mpigiwa simu hapo, rudia tena. Taratibu. Wallahi lazima ufungue kifua chako, na hii si mtu yoyote alioa unaweza kuambia maneno ya kukuudhi na nini, ndio alivyo, fanya subra. Na wala kufanya hivyo wewe hujakuwa bwege eti wajiona kuwa mjinga. Ndio ishi nao hivyo hawa. Ukikataa kuishi hivi, basi wewe kila siku utakuwa nimeshaamua bwana, ni mwatilia mbali bwana, ili tukutafuta mwingine, waona ndio msefu, anenda huko, piga wa pili, kwenda kwa mwingine, wayaona zaidi ya yale uliona kule. Mimi nakimbia kule, yale waje kuniletea haya. Wewe mpaka lini utaishi hivyo? Mpaka lini? Utapata tabu, wallahi alazim, utapata tabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa mwongozo hapo kwa hili jambo laweza kupeleka mpaka watu kuachana. Wa ahyanan yahsulu at-talaqu bisababin annahu yafrak zawjatahu li khata'in yasirin jiddan, kama tulivyotaja, mtu amchukia mke wake wakati mwingine mpaka afikia talaka kwa jambo sahali dogo, wallahi jambo dogo. Yani baadhi mathalan fi yawm min al-ayyam tukhti'u zawjatuhu fatasna'u at-ta'ama malihan. Sheikh hapa sema utapata baadhi yao siku moja labda yule mke mkono unteleza, ile chumvi kamwagika zaidi katika chakula, bighairi iradatin minha, sio kuwa amekusudia, labda pengine amfunga mfano, aona hapa chumvi hakuna, labda natia chumvi sikutia, acha niongeze, kumbe ashatia chumvi akaongeza katika kile chakula, au sahwan au khata'an, fama yatahammal, hawezi kustahimili pia hilo. Anaingia ndani ya nyumba onja, rudi kwenu ukafundishwe kupika, rudi kwenu, wewe hujui kupika, wewe warudi kwenu. Nazi hivi ama nazi ya viazi, ndio uliza ile hii ni supu ama ni pusu? Hii si supu hii. Utaishi vipi na mke hivyo? Huwezi kuishi na mke hivyo. Amekosea basi tahammal. Na wewe angalia ukionja kile chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya akhi, alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, ma aba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat. Sijui waweza kuelewa maneno, hajawahi kutia aibu Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula katu, hata siku moja. Akikipenda kile chakula atakula. Akionja, kwa mfano wewe unaonja chumvi, basi kula ile chapati, ujifanye umpenda ile chapati tu, kula wewe mpaka umalize, mwambie nipe maji mke wangu, wewe wala ile chapati ya kushtuki. Ukimaliza, basi ninashiba, atajua mwenyewe ile chumvi baadaye. Mbona hii mchuzi umbakisho? Mume wangu pole bwana, nasahau ile chumvi ninaitia mara mbili bwana, na si basi yashaisha. Mpungukiwa nini wewe? Ukufanya hivyo mpungukiwa ni kula, unkula alhamdulillah, kila siku wapiga matonge wewe, siku moja tu ya kufanya wewe basi maisha yako yote yaharibike. Nini nkula? Asema hapa sababu ndogo tu, milh inzidi ile chumvi ile, kile chakula kikawa kina chumvi nyingi, basi kusha. Hawakukufundisha wewe, hata kama kungwi wewe uletewe wakufundishe hapa. Mwanzo mimi nakupa off kama siku tatu, nenda kwenu, nenda siku tatu kwenu na ujifundishe. Sasa maneno gani haya? Wallahi watu wafanye hivi, wafanye mambo kama wayakunu jai'an wa bihajati ta'am, tena haswa akiwa ana njaa, wa bihajatin ila ta'am, atakakula yeye. Thumma yufaja'u bit-ta'ami malihan, kisha ghafla bin vu, kama wanavyosema Waswahili, akuta chakula kimejaa chumvi ndani na ana njaa kweli kweli. Du, huyo agusi kwenye njaa. Haya, fama yamliku nafsahu, hamiliki nafsi yake, fayubghidhuha wa rubbama yatarattabu ala dhalika alfarq at-talaq, amchukie yule mke na pengine yapelekea mpaka nini?
Mpaka talaka, mpaka talaka, ashindwa kusubiri. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر. Ukichukia tabia moja kuna nyingine ya kuridhisha. Ma maana in kariha khuluqan radiya akhar? Yani كأنه يقول صلى الله عليه وسلم لا تنظر إلى هذا الخطأ أو إلى هذا الخلق السيء وحده. Ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wewe usitizame lile kosa tu ama ile tabia mbovu peke yake moja ndogo, bali انظر aidan ila al-akhlaq at-tayyiba, angalia na zile tabia zake nzuri pia, wal a'mal al-jamila allati indaha, na matendo mazuri aliyokuwa nayo, wal mahasin al-kathira allati fiha, na mambo mazuri mazuri mengi aliyokuwa nayo. Fa in nadharta ila al-khata'i faqat hasala al-farq, ukiwa wewe watizama makosa peke yake basi ile bughdha itapatikana. Walihadha yanbaghi an yuwassi'a almar'u an-nadhar, yampasa mtu lile jicho lake alipanue zaidi. Qala, nantamalizia hapa, وأذكر كلمة سمعتها من الإمام ابن باز رحمة الله عليه في قصة شاب يستفتيه. الشيخ عبد الرزاق alikuwa karibu sana na Sheikh bin Baz rahimahullah, kwa sababu babake ni Sheikh Abdul Muhsin al-Badr hafidhahullah, muhaddith al-Madina. Babake ni alim na alikuwa ni karibu sana na Sheikh Ibn Baz, na kuna mambo mengi sana taraif hizo zitaja Sheikh Abdul Razzaq zimemwathiri katika maisha yake. Sheikh bin Baz madrasa katika akhlaq, katika namna ya kuamilia na watu. Sasa amekuja kijana amtaka nasaha kuhusu nani? Mke wake. Yani bimaana kama amemchukia yule mke, taka nasaha. Akaja kwa Sheikh bin Baz amtaka fatwa, talaqa zawjatahu li khata'in min hadhihi al-akhta' al-yasirati jiddan, amemwacha mke wake kwa haya makosa madogo madogo sana, imma bisababi ta'amin au shay'in min hadha al-qabil, imma sababu ni chakula. Aja kwa Sheikh bin Baz amwacha mke wake kwa sababu ya chakula ama mfano wa vitu hivi vidogo vidogo. Faqala lahu Sheikh rahmatullah alayhi, wa kana yu'iduha lahu akthara min marra, haya maneno alikuwa akiyakariri zaidi ya mara. Yaqul lahu yabni ma fi hur ain fi dunya, ma fi hur ain bid-dunya, ma fi hur ain bid-dunya, ad-dunya laysa fiha hur ain. Hur ain huku upate bwana, wewe unataka hur ain hapa duniani? Hakuna hao. Sheikh bin Baz amwambia maneno, fanya subra mtoto, kijana mwanangu, fanya subra. Bimaana annahu la budda an yakuna fi almar'ati qusur, lazima mwanamke atakuwa na upungufu. La budda an yakuna ladaiha akhta, lazima atakuwa na makosa. Wala budda an yakuna fiha baadhi al-akhlaq sayyi'a, lazima na baadhi ya tabia mbaya ambazo zinaweza kusubirika. Tayib, ikiwa tabia haiwezi kusubirika, masala mengine kupita mipaka, sasa mambo mengine. Qala wama tajidu imra'atan kamilatan min kulli jawanibiha wa min jami' atrafiha, huwezi bwana kupata mwanamke aliyekamilika ati kila upande amekamilika. Hata mtu akwambia mke wangu bwana, ni kwa sababu yeye yuangalia mazuri, haangalia yale makosa makosa. Na wewe unaitizama unasema huyo mke wako yuko hivyo, ni wewe sababu angalia mabaya, wewe huangalii mazuri. Ndio hapo tofauti yenu. Wewe angalia yale mazuri, na utaona katika maisha yako utapata utulivu wa ajabu sana, utulivu wa ajabu sana. Wengi katika watu ambao hawakutulia katika ndoa zao, hawana raha katika ndoa zao, sababu ni hii, hakuna nyingine. Hii ndo sababu. Hii sababu ni hii tu. Alafu fungua masikio yake, sikia mwenzake anasema, jana basi ninapikiwa nyama choma. Oh, wangu anampikia hapa hapa bana mimi. Rohoni azungumza sasa. Salala, mimi jana nakula nini? Yafikiria. Ile chapati tena nchomeka kweli kweli. Na wenzangu huko la faluda. Sasa ngeti yeye akiangalia yale makosa makosa tu kwa mke wake. Hili hili hili. Mwenzake da, jana bwana mmepiga maini ya kukanga. Akifikiria yeye ankula brokoli. Haina ladha, sijui dude gani lile. Kilicha ukilila hivi, yani wala tu kitu kama Mapumba yale wewe wala tu wamenyamenya tu kurchu kurchu kurchu, basi ya ndo ndekewa hii. Alafu jamani, yani wajiuliza uliza maswali, angalia makosa tu, wewe utaishi vipi na mke kwa namna hii? Hadha alhadith yurshidu au yufidu faidatayn adhimatayn. Hapo kuanzia hapa kama mwisho wa sharh tutakuja kuizungumzia insha Allah kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.